Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza kimeendelea na ziara yake yenye lengo la kuimarisha chama hicho kwenye matawi yake.
Chetu cha Mapinduzi chajenga.
Ni mwendelezo wa ziara ya chama cha CCM mkoa wa Mwanza ambapo chama hicho kimetembelea wilaya ya Ukerewe kwa lengo la kuzungumza na viongozi wa CCM wilayani humo, huku lengo kuu ni kuimarisha chama hicho. Ziara hiyo imeongozwa na mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mwanza Sixbert Jichabu, huku akiwa ameambatana na viongozi wa mkoa pamoja na wajumbe wa halmashauri kuu taifa. Ninayekuletea taarifa hii ni mimi Joseph Isaac na hii ni News Update Media.
Igara oye!
Mahusiano yangu na halmashauri ni mazuri, mahusiano yangu na ofisi ya mbunge ni mazuri. Binafsi na kuhakikishia Ukerewe itaendelea kubaki salama kwa Chama cha Mapinduzi. Asante sana.
Ndugu mwenyekiti, nikuhakikishie tu kwamba wilaya yetu kama alivyosema kamisa wetu iko salama. Chama cha Mapinduzi kiko kazini. Viongozi hao nawaona, wenyeviti wetu, makatibu na makatibu wenezi wanafanya kazi za Chama cha Mapinduzi. Na hivi karibuni sisi viongozi wa wilaya tulifanya ziara, tumekwenda kwenye kata zote 18, bado kata 7 tu ambazo hivi karibuni tutakwenda kumalizia ziara yetu. Lakini kubwa kabisa ni kuhimiza uhai wa chama chetu, lakini kufanya tathmini ndogo ya hali ya kisiasa katika maeneo yote, ikiwa ni maandalizi ya kuingia katika chaguzi zijazo za serikali za mitaa pamoja na uchaguzi mkuu wa mwaka 2025.
Hiki chama chetu cha Mapinduzi kina katiba, kanuni, miongozo, kanuni za jumuiya. Na aliyoko kwenye Chama cha Mapinduzi ni lazima aheshimu hivyo vitu. Narudia, katiba, miongozo, kanuni za jumuiya. Lazima kiongozi wa Chama cha Mapinduzi na jumuiya zake aheshimu. Hakuna aliye juu dhidi ya katiba. Kila mmoja atafanya kazi kwa kufuata katiba, na kila mmoja akapewa majukumu yake kwenye eneo lake. Haiwezekani wewe mwenyekiti wa tawi unataka uwe mwenyekiti wa kata. Haiwezekani ukawa mwenyekiti wa kijiji ukataka uwe diwani. Kila mtu afanye kazi zake, na mkifanya kazi zenu hamtogombana, mtaheshimiana, mtapendana kama walivyosema wajumbe wenzangu. Lakini kila mmoja akiwa anafanya yale yanayotoka kwenye kichwa chake, nje yaliyotoka kwenye haya maandishi, chama chetu hakitokuwa salama. Ndio maana wale umoja wa vijana UWT wazazi huwa wana msemo wao, wanasema hivi: kama wewe una kanuni zako na katiba zako, nenda kazifanyie nyumbani kwako. Wewe utakuwa ndo rais, waziri mkuu, mama watoto, na watoto wako watakuwa wajumbe. Kamalizaneni ndani. Lakini ukija huku kwetu lazima upate miongozo, katiba, kanuni na miongozo yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ngazi ya matawi, ngazi ya kata na ngazi ya wilaya, kila mmoja ana mkubwa mwenzie. Ukiharibu kwenye tawi, kata wapo. Ukiharibu kwenye kata, wilaya wapo. Ukiharibu kwenye wilaya, mkoa upo. Ukiharibu kwenye mkoa, taifa lipo. Kwa kila mtu ana mchunga wake. Kwa hiyo wewe kama kiongozi kwenye eneo lako ukajisahau, ukaona wewe ndio umeota mabawa ya kufanya jambo kila kitu kwenye kata yako bila kushirikisha wenzako, safari yako itakuwa fupi. Maana Waswahili wanasema kama unaenda safari ya mbali, nenda na wenzako, kama safari fupi, nenda peke yako.
Ziara hii tunakuja kufuta yote haya. Naomba ndugu zangu tuamini kwamba waliochaguliwa ndio waliochaguliwa, ndio Mungu kawapa wakati huo, tushirikiane nao. Halafu tuliopata uongozi Sisi ndio tuna kazi ya kufanya, sio wenzetu wale wanaenda wanaponda kila kitu, hawana kazi ya kufanya. Tuliahidi, tuliweka mkataba na wananchi, wakaipokea ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi ambayo sasa hivi ndio tunaitekeleza. CCM ndio tuna ilani ya Chama cha Mapinduzi inayotekelezwa. Naomba tuilinde, tutekeleze ilani ya Chama cha Mapinduzi ili tutembee kifua mbele mwaka kesho na mwaka 2025. CCM oye! CCM oye! Nina imani tukishinda vitongoji vyote na vijiji vyote, mtaniita hapa tuje tucheze. Najua ngoma zote za hapa. Nawaomba sana tuwe hivyo, mje mniite tuimbe oye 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 oye. Alina manyanga ngagonga goiminu na imbele ona kalio. CCM oye!
Ili uwe mzuri katika uongozi lazima upate mrejesho kutoka kwa watu. Lakini mtu unapeleka mrejesho, mtu unatoa hoja, baadaye unaonekana kama unampinga mtu. Mtu anakosa sasa uhai wa kusema jambo akiwa na wasiwasi kwamba akisema tu tayari atakuwa blacklisted na hatapita. Hiki chama lazima tuweke uwazi, tusifanye kwa kuogopana. Wakati tunatafuta namna ya kukijenga hiki chama, ndio tunaweza tukakijenga vizuri, isionekane huyu anamwogopa huyu, akifikisha hili jambo na yeye hayumo. Hapana, hatuwezi kwenda hivyo. Na wakati tunatafuta kujua changamoto zetu, lazima tukubali kupokea, alafu tunashauri. Lakini kikao cha chini kiheshimu kikao cha juu yake, cha tawi kiheshimu kata, cha kata kiheshimu wilaya, wilaya iheshimu mkoa, mkoa vile vile iheshimu taifa, na hivyo hivyo kwenda chini. Kwa kufanya hivyo tutaleta ufanisi, lakini kwa kusema tunayasemea ndani. Ndio maana leo tunayasema tukiwa ndani. Tukiyasema tukiwa nje, huo ni unafiki. Tukiyasema tukiwa ndani, hiyo ni sahihi, wala halina ajali hilo. Hapo vipi? Tuko pamoja? Na wakati tunaenda hivyo, panaweza watu wakasema hawa watu hawako wamoja. Lazima tutafakari, hatuko wamoja kati ya jumuiya hii na jumuiya hii, au jumuiya hii na chama, au kata na wilaya, au wilaya na mkoa. Kwa hiyo ni vizuri kupitia kwenye hivyo vikao tukajua tofauti zetu ni za kijumuiya au za chama, wilaya na mkoa au kata. Hapo ndio tunaweza tukaweka ufanisi.
Lakini nitumie nafasi hii kwa heshima kubwa kumshukuru na kumpongeza sana Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Mama huyu ni mzalendo, ni mchapakazi na ana mapenzi makubwa na wananchi wa taifa hili, hasa wananchi wa Ukerewe. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka 2020 wakati tunanadi ilani ya uchaguzi ya chama chetu, tuliahidi mambo mengi kwa wananchi wa Ukerewe kwamba tutawatendea kama watakiamini Chama cha Mapinduzi kuunda serikali. Kwa sababu Ukerewe kama visiwa na kama yalivyo maeneo mengine, tuna changamoto nyingi za huduma za kijamii. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimekuwa ninatumia nafasi yangu kupaza sauti bungeni kufikisha ujumbe nini wananchi wa Ukerewe wanapaswa kuwa nacho. Lakini nimekuwa ninafuatilia juu ya ahadi tulizozitoa kwa wananchi kupitia chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikuhakikishie mambo mengi kama walivyosema watangulizi yamefanyika na yanaendelea kufanyika kwenye jimbo letu la Ukerewe kama utekelezaji wa ilani yetu ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 kuelekea mwaka 2025. Leo hii Mheshimiwa Mwenyekiti, wala bila mashaka, tembea kifua mbele unapokuwa Ukerewe.
Kwa uchache, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuliahidi mambo mengi kwenye sekta, kwa mfano ya afya. Tuna changamoto nyingi kwenye eneo letu hili. Mwaka 2020 tulikuwa na zahanati chache sana, zahanati 29. Lakini Mheshimiwa Rais mwaka 2021 ametupa pesa milioni 150. Mwaka 2022 ametupa milioni 150. Mwaka huu katupa milioni 150. Zote hizo tumezitawanya kwenye zahanati mbalimbali karibu 8 ambazo zinaendelea kujengwa. Tulikuwa na vituo vya afya vitatu pekee. Tulipokuwa Irugwa pale wakati wa kampeni, tukamwomba Mheshimiwa Waziri Mkuu atupe pesa tujenge kituo cha afya pale Irugwa. Mwaka 2021 akatupa milioni 470, kituo cha afya Irugwa sasa kinaelekea kukamilika. Lakini mwaka jana ametupa milioni 500 nyingine Mheshimiwa Rais. Tunaendelea na ujenzi wa kituo cha afya kwenye eneo la Murutima kwenye kata ya Kakukuru pamoja na maeneo mengine. Hospitali yetu ya wilaya hapa tulikuwa na changamoto nyingi, tunaendelea kuzitatua. Mwaka jana ametupa x-ray machines 3, jimbo pekee ambalo limepata mashine nyingi. Tumeweka hospitali ya wilaya, tumepeleka Mlindi, tumepeleka Bwisya pale. Kuna changamoto za matumizi ya x-ray machine zile, lakini mwisho wa siku zitafanya kazi kuhudumia wananchi. Tulikuwa na shida ya usafirishaji wa watu wetu kwenda kupata huduma za rufaa. Mwaka 2019 walitupa milioni 200 tukatengeneza boti ya majini. Mwaka jana wametupa tena pesa tunatengeneza boti za majini kwa ajili ya kusafirisha wagonjwa. Lakini wakati wa kampeni nilimweleza pale Mheshimiwa Waziri Mkuu, tukamuomba kwamba tusaidie Ukerewe tuwe na hospitali ya rufaa kwa ngazi ya mkoa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama utakumbuka wakati amekuja makamu wa rais kulikuwa na malalamiko kwa sababu Mheshimiwa Rais alitupatia pesa bilioni 3 kwa ajili ya ujenzi wa hospitali hii. Kukawa na matatizo matatizo hivi, lakini kwa ushirikiano mkubwa wa Mheshimiwa Waziri wa Afya tukayaondoa yale matatizo. Juzi tarehe 1 mwezi huu wa 6 tumekuja na Mheshimiwa Waziri wa Afya. Alinipa jukumu la kutafuta eneo jingine ili tuanze upya ujenzi wa hospitali hii. Nimshukuru Mheshimiwa diwani wa kata ya Bukindo, tulishirikiana tukapata eneo kwenye kata yake pale kwenye kijiji cha Bulamba. Tarehe 1 Mheshimiwa Waziri wa Afya amekuja akaridhia eneo lile, na sasa tutaanza upya ujenzi wa hospitali ya rufaa kwa ngazi ya mkoa.